Bure kila siku mpaka kieleweke.
Leo tumekutana live.
Ila so unafiki, sio kwa ubaya. Mimi ni miongoni mwa waimbaji wa Twanga Pepeta ambao niliwakalili sana, ulikuwa ni wewe.
Sawa sawa, nashukuru.
Kwa sababu watu wakanitaga white white mtaani, kwa mtu white tu sema bana mimi kama mtu fulani. So far so good. Umeinspire vijana wengi sana kupenda dance.
Nashukuru sana. Hilo nalijua. Nalijua kwa sababu wengi hata watu wa Bongo Flava wengi ukiwasikia wanasema wame-inspire kupitia kwangu mimi. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho kikiweka kama ni memory ya watu ambayo watu wanaikumbuka walipoanzia. Wengine walikuwa kama hivi unavyosema, wewe ulikuwa shuleni lakini ulikuwa hujui kama leo utanioji, lakini vile vile tumekutana, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Yeah.
Sema anasema mziki wa dance kama umepitiwa na upepo wa kisulisuli. Mziki wa Bongo Flava umeteki kwenye mtumba wa vibwengo.
Ni wanasema ni kizazi tu. Ni kizazi kwa sababu mziki wa dansi unakwenda huwa unakuja na kitu kingine. Unajua watu wanakuwa na mabadiliko. Hata miaka ya nyuma ambayo sisi tulikuwa tunapenda mziki wa dansi, ulikuja kuna wakati ukayumba, wakati unarudi, wakati unayumba, wakati unarudi. Kwa hiyo hivyo maisha ya mziki wa dansi uko hivyo. Na kufa hawezi kufa kwa sababu mara nyingi mziki wa dansi hawezi kufa. Vinakufa vingine, sio mziki wa dansi. Kwa hiyo sisi wenyewe hapa tulipo ni kwamba sio upepo wa kisulisuli. Ni kitu ambacho watu kizazi kile, kizazi ambacho tulikuwa tunakipigia sisi mwaka 2001 ni tofauti na kizazi cha sasa hivi na mwaka 22. Umeona? Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa hana familia mwaka 2001, sasa hizi tayari ana familia na watoto, na kama alikuwa labda anakaa Kinondoni, basi labda akajenga nyumba yake labda uko Mbezi wapi, tayari anakuwa yuko kwenye majukumu mengine. Kwa hiyo vitu kama hivyo mpaka umrudishe sasa kizazi cha sasa hivi, umrudishe kuwa wanapenda dance, ni ina take time sana.
Sawa. Pengine uwepo wa wasanii wakali kama kina Diamond, Harmonize, ALIKIBA wanasikilizwa sana. Hata wakati nyinyi mlikuwa mnasikilizwa sana. Kuna wasanii wa Bongo Flava mlikuwa mnawanyima raha, walikuwa wasikizwi kabisa kwa sababu ya ukubwa wenu. Pengine uwepo kina Diamond, ALIKIBA na Harmonize umepelekea kushusha mziki wa bendi kuto kusikika sana, wanasikizwa kina Diamond tu.
Ukichukulia sana sana labda unaweza kukuta na media zenyewe. Media sasa hivi haziwezi kumfuata ALLY CHOKI. Mnakuta labda kizazi kama cha kwako wewe. Unasema muda wangu nimfuate ALLY CHOKI kweli? Unaangalia Instagram, unamtafuta Diamond, unaingia Instagram, unamtafuta Harmonize. Umeona? Kwa hiyo sisi kipindi kile tulikuwa hatuna social media nyingi kama sasa hivi. Sasa hivi mabadiliko yamekuja. Ni watu sasa hivi wanampata mtu kwenye social media tu za kawaida. Akitaka habari yake asubuhi akiwasha simu tayari kashajua habari zake. Kwa hiyo ni rahisi kuzungumza. Vile vile ukiangalia hizi media zenyewe zilizoajiri ni watoto wetu sisi. Kwa hiyo unakuta ni vizazi ambavyo sisi wenyewe tumevizaa, hawezekani akawa yuko tayari kusema kumsupport mzazi wake kuliko ni kumsupport muziki wa sasa hivi. Kwa hiyo kitu kama kile kimechangia kwa namna fulani, lakini sisi wenyewe kuna wale wazee wetu kwenye maukumbi wanakuja kama kawaida. Na kama tulivyosema pale, show zetu sisi zinaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kwa hiyo mwanamuziki gani wa Bongo Flava ambaye anaweza kapiga show kama hizo?
Diamond anaweza, Harmonize anaweza.
Hawana uwezo huo mpaka aandaliwe. Yaani hawezi kupiga tu kwa mfano leo hii yuko Meridian, kesho yuko Gwambina, kesho mpaka aandaliwe mwezi mzima, matangazo yawe nani, fulani ameinvitiwa, fulani amefanya hivi, yaani mpaka social media zitoke yani nyingi ndio aweze kupiga show. Sasa
Tuangalie energy kama msanii Diamond, energy ambayo Diamond tunamuona katika jukwaa lina perform. Unaona kabisa ana perform kwa akili, kwa skills, kwa pumzi. Hawezi kuperform kwa wiki mara 4 mara 5.
kuna labda nikwambie kuna energy ya aina mbalimbali. Kuna energy ya performance ya mwezi mara moja au mwezi mara mbili, na matayarisho yanakuwa makubwa. Umenisikia? Kama sisi hivi mfano tunataka tufanye hii Twanga Forever. Umeelewa? Energy ya Twanga Forever ni tofauti na energy ya show za kila siku. Kwa sababu hii itaandaliwa, mtaenda mtaizungumzia sana. Kwa hiyo wanamuziki wa Bongo Flava wengi mpaka afanyiwe maandalizi. Umeelewa? Kama show yake mwezi ujao basi anaanza mwezi huu. Kwa hiyo watu watatambua bwana sehemu fulani kuna show. Lakini sasa hivi mimi nikiamua Leo hii napiga labda Meridian, nitachukua PA, nitafanya nini, nitafanya kila kitu, nikiwatangazia watu ambao wa area ile labda Kinondoni wapi wapi na wengine kwenye mitandao ya kijamii, tayari watu wanajua maana leo Twanga Pepeta iko sehemu fulani. Kwa hiyo washazoea hiyo, na energy yake yeye inayotokea ni kwamba ni nguvu ambayo ya show ambazo za mpaka kuwe na something fulani, kuwe na kiki fulani hivi itoke ndio watu waende kuna. Sasa sisi tofauti na hivyo. Sisi tuko tofauti kabisa na watu wa Bongo Flava. Kwa hiyo kulinganisha muziki wetu sisi na Bongo Flava ni vitu ambavyo ni tofauti kabisa. Ni kwamba muziki wetu sisi unabaki kama muziki ambao yani toka enzi na enzi ya mababu watu wanautambua huu muziki na wanauheshimu huu muziki. Lakini kwa wenzetu sasa hivi, mfano ndani ya dansi hii ilishapita vitu karibu kama vinne au vitano. Ndani ya dansi hii ilikuja taarabu, ikaja kwa nguvu, watu wakasapoti, ikaja mpaka kuna kipindi fulani kina Mfaume Mfaume wakatoka na kazi yangu ya duka mchiliko ilikuja ikapotea, ikaja singeli nayo ndio kama hivyo na inapotea, inakuja nayo hivyo, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi waliobaki kwenye Bongo Flava basi wanajitahidi kuweza kuleta nani tuseme stories za aina mbalimbali ili mradi tu mtu aendelee kuwepo. Lakini asipotoa story basi mtu anakuwa anapotea.
Sawa.
Yeah.
Brothers, unafahamu wanamuziki. Huyu ni mwanamuziki, huyu ni msanii. Unaweza kuwanyambua vizuri sana. Kumekuwa kuna swala kubwa sana kwamba kwenye muziki sasa kwa ujumla, tunazungumzia kwa ujumla kwamba wa Nigeria wanafanya hivi, wa Nigeria wanaenda hivi na hivi na hivi. Tanzania bado tunatafuta msanii mkali, unasema huyu ni msanii mkali, ana melody nzuri, ana mashairi mazuri. Unapokuja kwenye kipengele cha kumchagua msanii mkali, wewe kama wewe, ni vitu gani ambavyo huwa unaviangalia? Na kupitia vigezo ambavyo huwa unaviangalia, ni nani msanii mkali kwako ukitoa wasanii wenzako wa bendi wa muziki wa Tanzania, nani msanii mkali unasema huyu ni bora msanii?
Yaani msanii mkali kwa kuliko wenzake au?
Kwa vigezo ambavyo huwa unamwangalia msanii, let's say unaangalia labda mashairi nini, kupitia vigezo ambavyo wewe unamfanya umdefine huyu ni msanii mkali, kupitia vigezo ambavyo wewe unavyo binafsi Tanzania, na unasema huyu ni mwanamuziki mzuri. Wote ni wazuri, lakini huyu ni mwanamuziki aliyokamilika.
Wapo wanamuziki ambao wamekamilika kwa sababu ukiangalia unajua mwanamuziki ukiondoa kuingia studio ambayo inawezekana katengenezewa kila kitu, ni tofauti mwanamuziki ambaye ukimleta Twanga, ukimpigia chords atakuwa na uwezo wa kuimba. Umeelewa? Kuna wanamuziki ambao yani ukishika chords hivi tayari ashajua kwamba mimi naimbe kitu gani. Ni wachache sana, ni wachache ambao wengi wao walipita kwenye mabendi au wengi wao walikuwa THT. Mimi naweza nikakwambia labda mwanamuziki mtu kama Amin ni mwanamuziki ambaye ukimweka pale sehemu ya live yuko sawa. Ukiangalia mwanamuziki kama kina Barnaba, mtu ambaye anapiga gita, muogope sana anayepiga gita na kuimba. Ambaye yani chombo anakijua, licha ya kujua chombo anajua kabisa chords zile ambazo za muziki zinavyoenda. Kwa hiyo kigezo changu mimi cha nani ni kujua vyombo kwanza, yani chombo lazima ajue kwamba hata kinanda utakapopiga pap anajua kabisa hii kodi fulani niimbe kwa aina fulani. Lakini mwingine yeye kashazoea studio, hata ukimpigia chords hawezi kuimba. Kwa hiyo wale sio wanamuziki, unakuta wanamuziki wa studio wengi wao wanakuwa hivyo. Mfano mfanyie interview mwanamuziki, nyimbo yake mwenyewe aliyoimba, umeona, atakuimbia key tofauti, na ukiipiga ile nyimbo ambayo yeye ameimba kwenye studio utasikia iko tofauti. Lakini kwa hiyo kwa sababu gani? Hajui jinsi gani ya kuifuata ile nyimbo, kwamba nyimbo kumbukumbu yangu kwamba key fulani ndio niliimbia ule wimbo. Kwa hiyo ni kitu kama hiko, kwa sababu wanamuziki ndio maana unakuta mfano kama kwa Mkubwa na Wanawe pale kuna wapiga magita. Kwanza unafundishwa gita kama vile THT wakati ule. Kwanza unafundishwa gita. Ukifundishwa gita unatakiwa uimbe kupitia melodi za gita. Kwa hiyo vitu kama vile gita au kinanda au labda nini, unaona percussion yoyote ambayo utakayoiona ukiizoea basi kwako wewe inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo ndio wanamuziki wako namna hiyo. Kuna wanamuziki na wa live na kuna wanamuziki ambao wa studio.
Okay, sawa. ALIKIBA, Diamond na Harmonize ni wanamuziki wa studio hawa.
Kuna watu mfano, kuna watu sasa hivi wanafanya mazoezi. Mfano niliangalia live moja ya Harmonize anafanya live na vyombo. Kwa hiyo pale yeye ni vizuri kwamba anajifunza kuweza kufanya performance yake na live. Ukiangalia ALIKIBA mwanamuziki. ALIKIBA anaweza kumpigia sehemu akaimba. Yeye anajua kabisa na live. Kupiga na live anajua. Lakini Diamond sana sana yuko 50-50, yani hayuko kwenye vyombo, hayuko kwenye nini. Lakini yeye ni mtu ambaye ukimweka studio yuko vizuri zaidi.
Anafahamu muziki nini mashabiki wanataka, au anafahamu nini audience yake inahitaji.
Labda anajua audience yake anahitaji nini, labda wanataka sasa hivi yuko kwenye system gani, sasa hivi wako kwenye mfumo wa aina gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mfano, ndio maana hata wenzetu wa Nigeria, wa South Africa wanakuwa wanabadilika badilika sana. Umeona? Wanabadilika sana, wanabadilika sana. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi amapiano ile ambayo wa Tanzania tunaipiga, wa South Africa washahama. Unaangalia kwamba wenzetu ile muziki wa Kinigeria sasa hivi wanaopiga sasa hivi washahama, wako sehemu nyingine. Kwa hiyo sisi imekuwa ni watu kama wakufuata tu, wakufuata hivyo, kufuata mfumo unavyokwenda. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima na sisi tujifunze, tuangalie, tujifunze kwa wenzetu wanavyofanya. Wenzetu unajua hawezekani mtu akawa mwanamuziki bila kupita kwenye chuo. Hawezekani akawa mwanamuziki bila kufanya mazoezi ya live. Kwa hiyo vitu kama hivyo inatakiwa na wao vile vile wajifunze.
Sawa, tumalize utata. Katika wasanii ambao nimekutajia, karata yako inaenda kwa nani? Ukipewa tuzo ya msanii bora na mshairi bora kati ya Diamond, Harmonize na ALIKIBA.
Sana sana mi wote naona wako vizuri tu.
Tuzo ndio iko tayari hapo. The best male artist of the years ALLY CHOKI anagawa tuzo pale kwenye melody, uandishi.
Inategemea ni tuzo aina gani, kwa sababu kuna mtu ambaye anafanya performance vizuri,
Ya, tunataka msanii bora.
msanii bora.
Mwimbaji bora na msanii bora. Tunataka msanii, achana na best performance, mtumbuizaji bora.
Hiyo kwangu mimi si kwa sababu mimi siko nao karibu sana, siwezi kutoa comment yoyote. Yaani comment yoyote siwezi kuielezea kwa sababu wote wale ni washikaji na watu ambao walikuwa wamepita kwa ajili ya upande wangu mimi. Mimi na imani kabisa Diamond alikuwa ana feel kitu ambacho nakifanya mimi. ALIKIBA alikuwa ana feel kitu ambacho nakifanya mimi. Hata Harmonize alikuwa ana feel kitu ambacho nakifanya mimi. Kwa hiyo mimi upande wangu naona wote wako level ambayo iko pamoja tu.